Hii ni K-News habari.
Nilikuwa shambani, nimepigiwa simu muda wa saa 9 kwamba nyumba imeambuliwa na upepo mkali. Nilipokuja hapa nyumbani nimekuta kweli na mvua imenyesha, nyumba imezuliwa yote, mabati wananchi wakawa wanaokota okota vipande vipande huko, mpaka saa hizi ndio wamekusanya viko hapa nyumbani. Nina watoto na nini, mpaka saa hizi yani nashindwa hata pakwenda pakukaa. Kama mnavyoniona mpaka saa hizi, naomba serikali labda ingenisaidia na kifuku hiki, yani nashindwa hata pakwenda pakukaa, na familia na mke na watoto watano. Naliyopata changamoto yoyote kwa sababu watoto walikuwa shuleni, mama naye alikuwa shambani na mimi.
Yaani nimetoka shambani, nilikuwa kwenye mida ya saa 5, nilikuwa nakusembua majani humo. Alafu nikaja hapa nikawa nachuma mboga ili niwaandalie wanafunzi wakitoka shuleni ili waje wapate chochote. Ghafla nikatokea kama upepo unaovuma kwa kasi, nikawa naingia ndani ili niweke ile mboga niliyochuma. Ndo nakaa tu kwenye kiti nakuta ghafla nani naezuliwa. Katika kuezuliwa nikapata fahamu wa kukimbia hapo sebuleni nilipokaa, nikaingia ndani, nikaingia chumbani wanakolala watoto. Baada ya kuingia chumbani wanakolala watoto, ghafla nikashangaa paa tena na kwenyewe linatoka, nikawa nasema Mungu wangu niokoe, Mungu wangu niokoe. Nataka nitoke, naingia kwenye kikorido tu, nikawa nimeinama hivi ili nitoke. Nikaangukiwa na tofali zito mgongoni, nikawa nimekaa hapa hapo chini. Huku nasema Mungu wangu niokoe. Hapo hapo nilivyoendelea kukaa hapo, nikapata ufahamu wa kutoka nje. Katika kutoka nje ndo nashangaa hali halisi, yani sijielewi. Yani nikapata ufahamu wa kuja kufungua mlango, yani hapa hata hapa yani naumwa, yani jiwe limenibonda, nimepaka tu salimia ambalo ni tofali lililoanguka kutoka juu.
Yaani ili wote tumechanganyikiwa hapa, sababu mvua ilikuwa hainyeshi, lakini tukakuta tu upepo unavuma, nyumba zinaezuliwa, ndio tukawa tunakimbia, kila mtu analia kivyake. Yaani tunaomba tu serikali tusaidie.
Lakini kwa kuishi sasa ni kama nyumba mbili hizi ambazo hata kwa kuishi itakuwa ni changamoto kwa siku ya leo, na kama mnavyojua saizi ni kipindi cha masika, muda wote mvua zinanyesha, yani tunashindwa namna, sijui tuwasaidieje hao watu, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kama sisi viongozi wa ngazi ya huku chini tutawahifadhi baadhi ya sehemu, lakini wakati huo tunaomba hata serikali pia iweze kutusaidia hawa watu wawe na wapate mazingira mazuri ya kuishi kwa kipindi hiki.
Naitwa Clemens James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Mbeya mjini, na nimefika katika kata hii ya Nsalaga, mtaa wa Itezi Mashariki, katika balozi ya Vasco Pili, ambapo kunako kuelekea majira ya mchana nilipata taarifa kwamba kulikuwa na kimbunga ambacho kilikuwa na upepo mkali. Kama vile sasa ni kipindi cha masika, kimeleta athari kubwa sana katika eneo hili. Ni kwanza ni washukuru wananchi wa mtaa wa Itezi Mashariki kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano kwa hizi kaya ambazo zimeathirika. Lakini pia niwashukuru vijana wangu wa UVCCM tawi hili la Igamba kwa namna ambavyo wameungana na wananchi wa huu mtaa kuja kuhamisha baadhi ya vitu, kusaidia uokoaji na masuala mbalimbali, viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali, watu ambao wana uwezo, lakini pia watu wenye nafasi mbalimbali. Tunaamini kwamba sadaka njema ni kutoa kwa watu wenye uhitaji. Kwa imani yangu kubwa sasa, kupitia chombo chako cha habari ndugu mwandishi, niwakaribishe wananchi wenye uwezo, viongozi mbalimbali ambao wanaweza kaja kuguswa kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo wamekuja kuokoa baadhi ya mali, basi tusaidiane kuisaidia hii familia kwenye mlengo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini naamini kwamba viongozi watakuja hapa kuja kutoa misaada au kuja kuiangalia, waweze kutoa taarifa mbalimbali ili watu waweze kupata msaada.
Hii ni K-News habari.